Ni kwamba Harmonize ameonekana kupania sana katika ngoma yake mpya ya Kidedea, lakini sasa tunaona ana shows nyingi sana, show ambazo kiukweli anakosa muda wa kuingia gym, lakini sio kesi. Kwenye habari iliyoipata kupitia mitandao ya kijamii inaeleza kwamba Harmonize ameelekeza nguvu zake nyingi katika burudani na kuwapa watu burudani, kitu anachopenda. Sasa kama unavyojua, tangu achane na Kajala hajaingia tena kwenye mahusiano serious, na tunaona comment zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wengine wakimkosoa kuingia katika mahusiano ambayo kiukweli hayana kichwa wala miguu, lakini pia wengine wakisema kwamba kama vipi arudiane na Kajala ili nyota ing'ae, lakini pia tunaona hata yeye alishanunua gari ya Defender, na tunaona aliandika jina la Kajala 3, yani Kajala 3, kwa sababu ilikuwa ni Kajala 1 2, alafu akaweza kununua gari akaandika Kajala 3. Lakini sasa hivi amekuja na chuma kipya. Sasa hivi anatoka na mrembo anaenda kwa jina la Sanchi. Sasa huyu mwanadada tunamuona jana nilikuwekea katika hapa YouTube kwenye akaunti yangu ya Mkubwa Media kuhusiana na mrembo huyu kucheza ngoma mpya ya Harmonize. Unajua kodi hii ni nyepesi sana kwa sababu tunaona mwanadada huyu ni kwa mara ya kwanza anacheza nyimbo ya Harmonize, lakini pili ni kwamba katika aina ya wanawake ama type anayopenda Harmonize ni type hii aina ya Sanchi, mdada alijazia nyama za kutosha, lakini pia mwanadada mrembo kila idara, yani kuanzia juu mpaka chini. Sasa inaelezwa kwamba Sanchi sasa ameonekana yuko karibu sana na Harmonize, na inaelezwa kwamba sasa hivi yupo katika penzi zito na Harmonize. Sasa wakati jana anatumbuiza pale maeneo ya Tegeta, Harmonize akaweza kuimba nyimbo ya Nitaubeba, na kwenye ile nyimbo alitaja jina la Sanchi mwishoni pale, kitu ambacho kilifanya shangwe kubwa sana la mashabiki wakifurahia kwamba sasa hivi tuna Sanchi. Maana yake sasa hivi Kajala amepigwa chini na sasa hivi tumehamia kwa Sanchi. Lakini pia mimi nikaona sasa niingie katika upelelezi wangu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili jambo. Je, kweli kuna mahusiano yoyote kati ya Harmonize pamoja na Sanchi? Kwa sababu ukisikiliza upande mmoja, usiposikiliza upande wa pili hutopata majibu yaliyo sahihi. Lakini vipi kuhusiana na huyu mrembo anena kwa jina la Molly, au sio bana? Inakuwaje? Je, huyu kweli amemuita Harmonize mjomba? Je, kweli hakuna mahusiano yoyote, au sio bana? Na je, Sanchi itakuwaje kama ana mwanamke mwingine nyumbani alafu then ana mahusiano na mtu mwingine? Lakini pia nikamfuata bwana Lokole bana. Lokole bana akanipa kodi kwamba mwanadada huyu Sanchi ndio mpenzi mpya wa Harmonize, au sio bana? Na Sanchi kama unavyojua ni mrembo ambaye tumezoea kumuona akivaa majuba mara kwa mara, yani zile nguo za kumstiri, au sio bana? Lakini sasa tunaona kwenye nyimbo mpya Kidedea ameonekana kuchangamka sana na kutupa majuba kule, then kavaa kawaida, afu then tunaona kuna story inayomhusu kwamba anatoka kimahusiano na Harmonize, au sio bana? Sasa tunaona uzito unakuja wapi? Uzito unakuja pale Harmonize alivyotaja jina la Sanchi kwenye shows. Kwa hiyo manake atakapozunguka mikoani kwenye show, basi inaonekana kabisa kwamba ameshapata style ya kuweza kuteka tension ya watu, au sio bana? Lakini pia tension hiyo inaonekana kabisa kwamba yawezekana Sanchi akawa anapanda kwenye baadhi ya majukwaa makubwa, au sio? Na hii inaweza ikawa ni inaweza kusema kwamba ni faida kwa Harmonize kwa sababu kwenye shows mbalimbali tunaona wengine wamekuwa wakiambatana na wapenzi wao, na hii inanogesha sana show, na yani mtu anakuwa achoki, anakuwa anasikiliza mwanzo mwisho, anakuwa na vibe mwanzo mwisho. Lakini kingine ni kwamba kuingia katika mahusiano tena Harmonize, kuna vitu viwili hapo. Cha kwanza inamuongezea kama thamani Harmonize, lakini pia kujizolea mashabiki wapya, au sio bana? Kwa sababu ukiangalia kipindi ambacho Harmonize alivyokuwa na mahusiano ndio kipindi ambacho alikuwa na trend sana, au sio? Alikuwa na trend vibaya mno kuliko anavyokuwa hivi kimya, kwa sababu anavyokuwa single inakuwa kidogo inakuwa ni ngumu sana watu kumfuatilia na vitu kama hivi. Kwa hiyo tunaona hata kaka yake Diamond kupitia hizi stunti za Za wadada wa town. Kwa mfano kipindi kile ilivyokuwa na Wema Sepetu, nakupa tu mifano. Na wakati Diamond anatoka kimuziki tunaona penzi lake na Wema Sepetu lilikuwa la moto sana, au sio bana, na lilimsaidia sana Diamondplatnumz kufika pale alipofika, lakini pia kujitengenezea connection sehemu mbalimbali. Ukiachilia mbali na hilo, tunaona Harmonize anapita mule mule kwa kaka yake Diamondplatnumz kwa sababu hivi vitu vinamfanya msanii, cha kwanza mimi sim crush Harmonize kwanza na msifu kwa sababu hii inamsaidia kuongeza mvuto, au sio, kwenye kazi zake. Lakini kingine ni kwamba itamfanya mashabiki wamzungumzie kila siku, yani anakuwa hakauki kwenye midomo ya mashabiki. Lakini kingine ni kwamba anapokuwa na mpenzi, kitu hicho ni kinafanya hata paparazi wazidi kufahamu kiunaga ubaga kwamba je, penzi linaendeleaje na vitu kama hivyo. Kwa mfano akiingia shopping, akimnunulia gari, akifanya hiki, akifanya kile, tunaona kama alivyokuwa anafanya kwa Kajala, ni vitu ambavyo vilikuwa vinapendwa sana na watu, vilikuwa vinawapa sana watu furaha. Kuna wakati mwingine mtu kupata burudani sio mpaka uangalie comedy. Sometimes tu kuangalia msanii unayempenda akiwa katika cup ambayo kiukweli unaona okay, hii ndio cup ambayo pengine ana deserve, lakini pia kuna vitu ambavyo vinafanya mtu vimfurahishe tu. Of course ni entertainment, kwa hiyo ni game, kwa hiyo ni part of game. Kwa hiyo tunaona mahusiano mapya town sasa hivi kati ya Harmonize pamoja na Sanchi yanaweza kuleta mapinduzi makubwa sana, kwa sababu yeye lengo lake ni kuchukua Grammy. Tumeona ameshirikiana vizuri na Abby Chams, wamefanya kazi kadhaa. Kwa mfano tunaona Me Too imefanya vizuri, lakini pia ametoa Lala, zote zimefanya poa. Sasa hivi tunaona kwenye ngoma ya Kidedea inakuwa vipi sasa? Na tunaona katika ngoma ya Kidedea tunaona Harmonize ameonekana kufanya kitu kikubwa, lakini sasa kumtangaza Sanchi mbele ya hadhara imeonekana kuleta, au si kuleta furaha kwa mashabiki na wengine akisema kwamba kwa hapo Harmonize bwana afanye mchakato aweze kumchukua, lakini mimi nikaona hapana, lazima niingie kwenye comment za wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakilifuatilia penzi hili tangu siku ya jana, au sio bana? Tunaona hadi bonge la dada alicheza, tunaona kwenye upande wa Sanchi pia alicheza, lakini sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine ameonekana kupata wafuasi chapu, ameonekana kupata wafuasi chapu kwa sababu kupata wafuasi hao ni kutokana na jinsi ambavyo amewagusa. Unakuta amecheza mtu tu kwa mapenzi. Kwa mfano kama Sanchi inaonekana amefanya tu kwa mapenzi na kwa namna moja pengine angeweza kukaa tu kimya, lakini tunaona kwa namna moja ama nyingine ameonekana hapana, ngoja nicheze, na alivaa kabisa nguo za kuchezea kabisa. Kwa ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaonekana kuwa poa. Sasa maoni ya mashabiki tunaona hapa, mashabiki wakaja Coxi dawa yao akaandika da mastaa wa Bongo ni noma sana, hujapost chochote Juma, tutakupiga. Nimewaona jana wako wote Corner Resort, amekaa pembeni hamo na kuna mkaka mwingine walikuwa naye akatai, au sio bana? Juma unazingua, au sio bana? Wameonekana so tunaona kuna changamoto kwenye app ya Juma, lakini I hope ameweka habari kama zote. Kwa hiyo of course unalipi la kuzungumza kuhusiana na penzi jipya kati ya Sanchi pamoja na Harmonize? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.